Tulipokuwa tukimaliza kwamba tunapokuwa tunaomba kuna mambo ambayo tunayasukuma ili yapate kutendeka. Haleluya. So huu ni mwaka mzuri ambao ni mwaka mpya ambao tutautumia kwa ajili ya kuomba, kusukuma mambo tupate kuona yakitendeka kwenye maisha yetu. Haleluya. Haleluya. So tunapokuwa tunaomba tuna push vitu ili viweze kufanya nini? Vitokee. Tuko pamoja. Na tulisema kwamba tunapoomba hatuombi tu hewani. Haleluya. Hatuhitaji tu kuomba hewani, uhitaji kuomba kama mtu ambaye hajui kwamba anaomba kuhusu nini. Unajua kuna watu wanaenda kwenye maombi wanaomba tu. Uhitaji kuomba hewani, bali unahitaji kuelewa au kujua unachoomba. Haleluya. Unahitaji kuelewa unachoomba. Kuna watu wanaomba baada ya kumaliza kuomba bado wanaanza kuyatukana maombi yao. Mtu anaanza kusema hata sijui kama itafanyika, niliomba tu. Unahitaji kuomba na kuelewa kile ambacho uliomba. Haleluya. So sio suala la kuomba tu, bali ni suala la kuomba ili kuelimisha akili yako iweze kuwa na matunda. Unaomba ili upate kuelimisha akili yako ipate kuwa na matunda. So unahitaji kuelimisha akili yako. Na tunaendelea kwa kusema kwamba tunapoomba kwa kunena kwa lugha ni ili akili zetu siwe na matunda. Maombi mazuri kwa watu wa Mungu, unahitaji kuchukua muda wako mwingi kuomba kwa kunena kwa lugha. Haleluya. Jifunze kwa kunena kwa lugha. Wakati mwingine ukiomba kwa akili yako utajikuta akili yako inakwama. Unajua wakati mwingine kuna mambo yanakusumbua. Sasa unaomba lakini unafikiria sasa nitakula nini jioni. Unaomba unafikiria nyumba italipwaje. Lakini ukiomba kwa lugha utakuwa unaomba vizuri kama vile ambavyo Mungu anataka uombe. So tunaomba kwa kunena kwa lugha ili akili zetu siwe na matunda. Sababu ya kuomba tunanena kwa lugha, ama sababu ya kwamba tunanena kwa lugha ni kwamba tunataka kuelimisha akili zetu siwe na matunda. Kinachosababisha tuombe kwa lugha ni kwa sababu tunataka kuelimisha akili zetu siwe na matunda. Akili zetu sipate kuwa na matunda. Mfano ni huu. Mfano ni huu. Utaelewa kwamba ama utaelewa mwenyewe unapokuwa katika eneo la maombi, unaomba mpaka akili zako zinaelewa na kupata kitu cha kusema. Unapokuwa kwenye eneo la maombi na unaomba kwa roho, unaomba mpaka unaona akili zako zinaanza kupata kitu cha kusema. Akili yako inaanza kuona picha na ili upate kuisema. So unapokuwa una push vitu kwa maombi, kuna vitu utaanza kuviona. Unapokuwa unaomba ili vitu fulani viweze kutokea, mambo fulani yaonekane kwenye maisha yako, utaanza kuona vitu kwenye maombi. Utaanza kuviona vitu, utaanza kuviona vitu, utaanza kuviona vitu. So kama mfano unaombea mgonjwa, unaomba mpaka unamuona ametoka kitandani. Kama alikuwa ICU, unamwombea mpaka unaona ametoka, ameondolewa ICU. Haleluya. So wakati unaomba, unaomba mpaka akili yako inaanza kuona picha ambazo ziko positive. Haleluya. Hivyo wakati wa kuviona ndio wakati wa kuvisema. Wakati ambapo unaomba na kuna vitu unaviona katika kuomba kwako, ni wakati mzuri wa kuanza kuvitangaza. Viseme hivyo vitu, unavisema kwa imani, unavisema kwa kinywa chako, unavisema kwa akili zako ili iwe na matunda. Wakati unaomba katika roho, kuna vitu utaanza kuviona kwenye akili yako. So utaanza kuvisema kwenye akili ya kawaida, viseme kwenye lugha yako ya kawaida, ili akili yako ipate kujua kile ambacho ulikuwa unaomba. Haleluya, haleluya, haleluya! Ili akili yako iwe na matunda. So roho yako tayari inajua unachoomba. Roho ya muamini ambayo ni roho ya uzao mpya inajua kile ambacho unaomba. Hivyo unaomba mpaka akili yako inakuwa na matunda ya kuona. Roho yako haina shida.
Nafsi yako ndio ina shida ama nia yako. So wakati unaomba, unaomba mpaka nia yako ipate kuona kitu ambacho ulikuwa unakiomba. Maana roho inajua, nia yako ndio ijui. Haleluya. Nia yako inakuwa kama mtu ambaye amekaa mahali pa mjinga. So unaomba mpaka akili yako inakuwa na matunda. So unachokiona ndicho utakachokisema katika maombi. Unapoanza kuona vitu, unaomba na unavitaja ama unavisema kwa kinywa chako kwa lugha yako ya kawaida ama kwa lugha ambayo wewe unaelewa, kama ni Kizungu, kama ni Kiswahili, kama ni lugha ya mama. So manake utasema kwa lugha ambayo akili zako zitaelewa, kwa sababu hicho kitu kinatakiwa kukaa, kinatakana kikae kwenye akili yako. Unajua vitu ambavyo unavisema kwa akili vitastay, vitakaa kwenye akili yako, vitakaa, maanake utakuwa ukiviona, ukivisema ili vipate kutokea katika maisha yako ya kawaida, uvishike kwa mikono yako. Haleluya. Haleluya. Na wakati unaomba kwa lugha na unaona picha, unaona vitu fulani kwenye maombi, wakati unaomba kwa lugha unavisema ili moyo wako uwe imara. Haleluya. Moyo wako unakuwa imara unapovisema vitu hivyo katika lugha yako ya kawaida. Moyo wako utakuwa imara. So zile picha unazoziona zisungumze. Wakati uko kwenye maombi na kuna picha unaziona, unazizungumza hizo picha. Zitaje kwenye eneo la maombi. Usingojee utoke kwa maombi ndio anza kuzitaja. Wakati tuko kwenye maombi unaanza kuzitaja. Unazitaja, ninaona hiki kikitendeka kwenye maisha yangu. Naona hiki, naona hiki, naona kufanikiwa kwangu, naona kanisa linapanuka, naona watu wakibarikiwa, naona fulani akipona. Unataja, unataja na unataja na unaendelea kutaja hata baada ya kuomba. Haleluya. So kwanza unaanza katika kunena kwa lugha, alafu una push, una push kwa muda, una push, unaomba, unaomba kwa muda. Unaanza kwa kunena kwa lugha, unaomba kwa muda. Unajua kuna wengine hawajaanza kunena kwa lugha, lakini ukijifunza vizuri utaona ni jambo rahisi na ni jambo mzuri. So unaanza kwa kunena kwanza kwa lugha, una push vitu kwa muda. So tutaona mbeleni vile ambavyo inafanyika. Ama tutaona mbeleni kwamba unaonaje vitu katika ulimwengu wa roho. Tutaona mbeleni kwamba unapoomba katika lugha unaonaje vitu katika ulimwengu wa roho ili upate kuvitaja. Haleluya. Unaonaje wakati unapoomba? Unaonaje? So maana ukianza kuviona viseme katika lugha yako ya kawaida. Haleluya. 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 So linapokuja suala la maombi, linahusisha roho yako na pia linahusisha nia yako. Linapokuja suala la maombi halihusishi tu roho, linahusisha both roho yako na pia linahusisha nia yako. Swali ni kwa nini Yakobo alikuwa naomba vile alikuwa naomba? Tuliona katika kitabu cha Genesis kwamba Yakobo aliomba, alikuwa akipush mambo, alishindana na malaika pale usiku wote, wakishindana wakishindana, na mwishowe tuliona kwamba alikuwa anahitaji kwamba aweze kubarikiwa. Ilikuwa mtu atusomee Genesis chapter 32 verse 24. Kwa wale ambao wako kuweko wasikie kile ambacho Yakobo alikuwa anafanya. Genesis 32:24. Mwenye amefika hapo anaweza soma. Mwanzo 32:24. Kuna mwenye hata amefika
Genesis 32:24.
24. Yes, 32:24.
24 inasema, Yakobo akakaa peke yake
So kuna wakati unahitaji kukaa peke yako. Yakobo alikaa peke yake. Ehe.
na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri.
Ehe.
Naye alipoona ya kuwa mshindi, alimguza panapo uvungu wa paja lake, ukateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye.
Yes.
Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki.
So Yakobo alikuwa anashindana na huyu mtu, anamwambia sikuachi usiponibariki. Ehe.
Akamuuliza, jina lako nani?
Eh.
Akasema, Yakobo.
Eh.
Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda.
Eh. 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 Haleluya.
Amina.
Yakobo ameshindana na amefanya nini?
Ameshinda.
Ameshinda. So tulijifunza kwamba Yakobo ukifanya fasiri ya kweli utakuta kwamba kile Yakobo alikuwa anafanya alikuwa anaomba. So maombi ni vita. Haleluya. Maombi ni vita. So swali linakuwa ni kwa nini Yakobo alikuwa anaomba vile alikuwa anaomba? Hii inatufundisha kwamba maombi ni vita. Haleluya. Kwa sababu Yakobo alikuwa anashindana. So maombi ni vita, sio swala la msaa. Inapokuja swala la maombi, kama unataka uyaone mambo kwenye maisha yako, you need to pray. Haleluya. Unahitaji kuomba. Maombi si swala la kuingia kwa maombi alafu unafanya msaa. Kama watu wanaomba unaomba. Yakobo alijitenga peke yake. Kuna wakati unahitaji tu jitenge peke yako ili upate kuomba. Haleluya. So huu mwaka wa 2024, tafuta muda, tengeneza timetable ya maombi. Haleluya. Kama unataka kuona mambo, Yakobo aliomba na akasema sikuachi mpaka unibariki. Haleluya. Elewa Mungu ni Mungu wa vita. Haleluya. Elewa Mungu ni Mungu wa nini? Ni Mungu wa vita. Anapikanaje? Haleluya. Mungu kama ni Mungu wa vita anapikanaje? Ni kwenye eneo la maombi. Anapikana kwenye eneo la maombi. Tunapokuwa tunaomba, Mungu anapikana vita. Haleluya. Anakuwa anapikana vita. So ushindi wa maombi yetu unaonekana wakati tunaenda kuhudumu. Ushindi wa maombi yetu utaonekana wakati tumechukua hatua na tunaenda kuhudumu. Tunaenda kuhubiri habari njema ya Yesu Kristo. So watu wanapookoka ni ushindi wa Mungu. Narudia, Mungu anapikanaje? Maana ni Mungu wa vita, anapikana katika eneo la maombi. So ushindi wa maombi yetu unaonekana wakati tunaenda kuhudumu. So watu wanapookoka ni ushindi kwa Mungu. Haleluya. Haleluya. Hatuondoki tu kwenda kuhubiri, tunaomba kwanza. Haleluya. Tunakuwa kwenye eneo la maombi kuwaombea zile roho ambazo tunaenda kukutana nazo. Maana wakati ambapo unaenda kuhubiri Injili kuna watu wanaweza kukufunja moyo. Haleluya. So unahitaji uwe umejiami vizuri, umeomba vya kutosha. Wakati unaenda, unaenda na kwenda kabisa. Haleluya. So hili sio swala la kuamka tu na kwenda kuhubiri. No. Si swala la kuamka tu leo na unasema unaenda kuhubiri, hapana. Mtu anahitaji kukaa kwenye eneo la maombi ili mambo yapate kufanyika. Unahitaji kukaa kwenye eneo la maombi ili mambo yapate kufanyika. Si swala la kusema tu watu wataokoka tu. Mume wangu atapatilika tu. Mke wangu atapatilika tu. Ati ndugu yangu atapatilika tu. Unahitaji kukaa kwenye eneo la maombi, piga makoti kwa ajili ya kuombea yule ambaye unamuombea. Haleluya. Unaomba na kuomba na kuomba mpaka uone kabisa amepatilika. Mfano mwingine ni kwamba nimeombea mtu ili aokoke. Nimeombea mtu ili apate kukutana na Injili, apate afanye nini? Aokoke. Ina maana kani? Ninaomba mpaka ninaona anapokea Injili. Unaomba mpaka unaona anapokea Injili. Kama sioni akipokea Injili, nitaomba mpaka nione amepokea Injili. Haleluya. So utaomba mpaka uone, hata kama si wewe utaenda kupeleka Injili, kuna watu watapeleka Injili kwake na ataipokea. Haleluya. Haleluya. Naomba mpaka uone kwamba amepokea Injili. Nikienda na nione mtu nini, nione hana muda na mimi. Maana kuna wakati mwingine unaweza peleka Injili kwa mtu Na uone kama hana muda. Nakwambia bwana, mimi niko busy. Sina muda hapa bwana, niko busy. Wewe kuja wakati mwingine. Lakini si uliomba, uliona kama anaipokea injili na anakuambia hana muda, si ndio? Si uliomba ukaona kabisa jamaa anapokea injili. Utamuomba mfano, kwa sababu tayari nimeomba nikaona, nesa nikamuomba tu nipe dakika moja, nipe tu dakika moja, dakika tu moja. So hiyo dakika moja ndaitumia kusema maneno ambayo itamshawishi ili apate kunipa umakini wake. So kama alikuwa anataka kwenda, itabidi aendelee kukaa. Ni kama ninahitaji kukusikiliza kidogo. Haleluya. Kwa sababu tayari nilikuwa nimeona kabla sijamwendea. Niliomba mpaka nikaona anaipokea injili. Sasa mimi ninaenda alafu ananiambia hana muda. Nipe tu dakika moja peke yake. Dakika moja kuna maneno nitazungumza, alafu itamshawishi, alafu ataleta umakini kwangu. Haleluya. Haleluya. Yesu na mwanamke yule Msamaria. Unaona huyu mwanamke, Yesu alizungumza maneno ambayo yalimsababisha mwanamke huyu Msamaria akaweka umakini kwa Yesu Kristo na kutaka kumsikia. Haleluya. Na baada ya kumsikia alipokea kile ambacho Kristo alikuwa amekusudia katika maisha yake. Shauku yetu ya kuomba haijengwi tu kwa sababu unajisikia kuenda kumhubiria mtu. Ama shauku yako haijengwi tu kwa sababu unajisikia kwenda kumhubiria mtu. Hili sio swala tu la kujisikia ndani yako kwamba nahitaji kwenda kuhubiria watu. Hapana. Shauku yako inaanzia kwenye maombi. Narudia, shauku yako haianzii tu kwa kuamka na kusema mimi nataka kwenda kuhubiria mtu fulani, nataka kwenda kupeleka injili. No. Shauku yako inafaa ianzie kwenye maombi. Wakati mlikuwa mnaomba ama ulikuwa unaomba, ulianza kuona shauku ya kuanza kuwaona ndugu zako, unaanza kuona shauku ya kwenda kumuona mtu fulani kwa ajili ya kushare naye habari za injili. So ni shauku yangu itakuwa ilianzia kwenye maombi. So ninapoomba nitaomba mpaka nione mageuzi makubwa yakifanyika katika mioyo ya watu wengi. So ninapoenda ninatumaini na kuwaona watu niliowaona kwenye maombi wakibadilika. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema hivi, si swala la kusema tu unaenda Pumwani ama unaenda Mbakadi kwenda kuombea wagonjwa. Chukua muda wako, enda kama aliomba. Haleluya. Yesu alikuwa anafanya hivyo. Anaomba, anaenda anafanya muujiza. Baada ya muujiza tena anaomba. Haleluya. Haleluya. So shauku yako inaanzia kwenye eneo la maombi. Ulichokiona wakati unaomba kuelekea mtu, hicho ndicho kinakusukuma kuwa na shauku ya kutaka nini? Ya kutokata tamaa. Narudia, shauku yako inaanzia kwenye maombi. Ulichokiona wakati unaomba kuelekea mtu, hicho ndiyo kinakusukuma kuwa na shauku ya kutokata tamaa. Yaani hata unapomwendea akikataa leo, kesho nitarudi. Hakuna siku nitakata tamaa kwa sababu niliomba na ninaendelea kuomba, ninaona kabisa huyo mtu akikeuza nia yake kuelekea injili. Haleluya. Haleluya. Kuna watu nataka wakuja kanisani. Hello. Kuna watu wanatamani wakuja kanisani.
Yes.
Wamekuwa wasito, si ndio? Unahitaji kufanya nini? Si swala la kuondoka tu na kwenda, acha naenda niseme na yeye. Utaenda atakukemea, atakukataza. Enda kwenye eneo la maombi. Before nimwendee, nahitaji kuwa nimeomba mpaka nimeona mageuzi kwenye moyo wake. Nimeomba mpaka nimeona, nimemwendea, nikaongea na yeye akaniambia ndio, nimekubali. Haleluya. Haleluya. Unataka kuona mambo makubwa mwaka huu wa 2024, you need to pray, to pray, to pray, to pray. Fanya maombi kuwa chakula chako cha kila siku. Haleluya. Kama vile tumbo lako unavyoliingisha chakula kila siku, wacha na maombi mwaka huu yawe ni ya kila. Tengeneza wakati wako wa kuomba. Haleluya. Na unaomba, si swala kuomba dakika 5, si swala kwenda kuomba dakika 10. Tafuta muda kidogo sana, hata afadhali uombe 30 minutes. Unaomba na kuomba na kuomba. Haleluya. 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 Maombi ni vita.
Na tunatakiwa kukaa katika hilo eneo. Maombi ni vita, akamu. Maombi ni vita. Tunatakana kukaa kwenye hilo eneo la maombi, eneo la vita. Haleluya. Haleluya. Wakolosai 4:12. Kitabu cha Wakolosai 4:12. Wakolosai 4:12. Mtu amefika hapo? Wakolosai, nikupe historia kidogo ya Wakolosai hapa.
4:12.
4:12.
12 inasema, Epafra
Epafra
aliye mtu wa kwenu,
aliye mtu wa kwenu, mtumwa wa Yesu Kristo, awasalimu, akifanya bidii siku zote
mtumwa wa Yesu Kristo, awasalimu, akifanya bidii siku zote kwa ajili yenu katika maombi yake,
kwa ajili yenu katika maombi yake,
ili kwamba msimame wakamilifu,
ili kwamba msimame wakamilifu, kuthibitika sana katika mapenzi yote ya Mungu.
kuthibitika sana katika mapenzi yote ya Mungu.
Haleluya.
Amina.
Viongozi mpo? Viongozi mpo? Mnahitaji kuwa mchukue mfano wa nani?
Epafra.
Wa Epafra. Alikuwa anaombea kina nani? Waamini, watu wa kanisa ambalo alikuwa analichunga. Haleluya.
Amen.
Alikuwa anajitaapisha katika maombi yake ili nataka hapo teke sikio lako kwa makini kama wewe ni kiongozi. Epafra alikuwa ni mchungaji wa kanisa na walikuwa pamoja na Paulo kule Paulo alikuwa amefungwa. So alikuwa akifanya bidii kuwaombea washirika, watu kanisani. Kama kuna mtu kanisani anayumba yumba, you pray, unamuombea mpaka unaona huyu mtu amekuwa mtu mkamilifu. Haleluya. Usikate tamaa ati mtu wako kanisani afanyi mambo, yaani nyinyi mnaenda huku na anaenda huku. Si swala kumkatia tamaa na si swala kumsengenya. Haleluya. Unahitaji kwenda kwenye eneo la maombi na kumwombea mpaka uone kwamba amesimama tena. Tuko pamoja? Tuko pamoja. So tunachukua mfano wa nani? Wa Epafra. Elewa sasa. Hilo ndio kanisa la Wakolosai ni kanisa ambalo, ama hilo ndio kanisa ambalo Paulo hakuwahi kufika wala kulichunga. Haleluya. Paulo hajawahi fika kwenye kanisa la Wakolosai, na pia hajawahi kulichunga lile kanisa. Hajawahi kufika kule na hakuwahi kulichunga. Watu wanafikiri kila kanisa ati lazima kwamba mchungaji apate kulifungua. Watu wanafikiri lazima mchungaji apate kulifungua kanisa. Hapana. Hili kanisa lilifunguliwa tu na wanafunzi wa Paulo. Hili kanisa la Wakolosai ni wanafunzi wa Paulo walifungua. Si Paulo alifungua hilo kanisa na hakuwa mchungaji wa hilo kanisa. Lakini wanafunzi ambao ni wanafunzi wa Paulo walifungua kanisa. Na wanateolojia wanatuambia kwamba hili kanisa Paulo hakuwahi kufika physically, lakini kulikuwa na mchungaji ambaye alikuwa analichunga lile kanisa. Paulo aliwezaje kuandika kitabu cha Wakolosai? Hilo ni swali. Paulo aliwezaje kuandika kitabu cha Wakolosai kama hajawahi kufika kule na hajawahi kulichunga lile kanisa? Aliwezaje kuandika kitabu cha Wakolosai? Paulo aliwezaje kuandika kitabu cha Wakolosai? Ni kwa sababu Epafra alimwambia. Ni kwa sababu Epafra alimwambia kuhusu kanisa la Wakolosai. Nataka uwe makini pale. Ni kwa sababu Epafra alimwambia kuhusu kanisa la Wakolosai. Epafra ndiye aliyekuwa mchungaji aliyeanzisha kanisa la Wakolosai. Epafra ndiye aliyekuwa mchungaji aliyeanzisha kanisa la Wakolosai. Nataka urudi pale utusomee tada.
12. Epafra aliye mtu wa kwenu, mtumwa wa Yesu Kristo, awasalimu,
Epafra ni mtu wa kwenu, ni mtumwa wa Yesu Kristo, awasalimu
akifanya bidii siku zote
akifanya bidii. So nilikuwa nataka neno bidii. Epafra alikuwa anafanya bidii siku zote.
zote.
So neno bidii linamaanisha kwamba alikuwa ana push mambo. Haleluya. Neno bidii pale linaelezea kwamba hakuwa anaomba kawaida.
Kuna mambo ambayo alikuwa akiomba, ana push kwamba aweze kuyaona kwenye kanisa lake ambalo analichunga. Haleluya. Haleluya.
Amen.
1 Corinthians chapter 16 verse 15. 1 Corinthians chapter 16 verse 15 kwa haraka kidogo.
1 Corinthians
16:15.
16:15 inasema. 15 inasema, tena ndugu na wasihi.
15. Unasoma 15?
1 Corinthians 16:15.
Yes.
Tena ndugu na wasihi, mnawajua watu wa nyumbani mwa Stefana kwamba ni malimbuko ya Akaya, nao wamejitia katika kazi ya kuhudumu watakatifu.
Ona, hao watu wamejitia, hebu rudia, wamejitia katika nini?
Tena ndugu na wasihi,
Aya, nataka tuwe makini hapo. Tena ndugu na wasihi,
mnawajua watu wa nyumbani mwa Stefana
mnawajua watu wa nyumbani mwa Stefano
kwamba ni malimbuko ya Akaya, nao wamejitia katika kazi ya kuhudumu watakatifu.
ni malimbuko ya Akaya, Hao watu walitambulika kwa sababu walikuwa wamejitia katika kazi ya kuwahudumia watakatifu. So hilo neno kuna neno natafuta, walikuwa wamejitia katika kazi ya kufanya nini? Kuwahudumia watakatifu. Neno kwamba wamejitia ni kuwa walikuwa addicted. Hawa watu walikuwa addicted kwa ajili ya kuwatumikia watakatifu. Unahitaji kuwa addicted kwa ajili ya kuwatumia watakatifu, kuwahudumia. Yaani kama hujakuja kanisani Sunday moja, unahitaji kujua, yani kusikia ndani yako kwamba kuna kitu hakijakaa sawa. Leo sijaenda kuwahudumia watakatifu. Haleluya. So walikuwa addicted. So unajua mtu ambaye ako addicted, mfano mtu ambaye anapenda kuona kitu kinaitwa pornography. Mtu ambaye ako addicted wa kuona nini? Pornography. Akiwa addicted anaweza kosa kuona. Ana make sure kila si So mtu ambaye ameona, mtu ambaye ako addicted kuona pornography, utakuta kuna vitu ndani yake vimeathiriwa, si ndio? Kuna vitu ndani yake vitaathiriwa na hiyo pornography. Na ninapozungumza hapa kuna watu hapo tukiangalia huwezi kosa. Kuna mtu lazima atafute kidogo ka nafasi kwenda kuchungulia. So kuna vitu vinaathirika ndani yake kupitia nini? Pornography. So hao watu walikuwa addicted kwa kuwahudumia watakatifu. Walikuwa addicted kwa kuhudumia nini? Watakatifu. Hiyo addicted inatokea kwenye eneo la nini? Eneo la maombi. Kuwa addicted kwa ajili ya kuhudumia kanisa la mahali. Ni hiyo addicted, hiyo shauku itatokea kwa sababu unapatikana kwenye eneo la maombi. Mtu ambaye unamuona kwenye maombi akiendelea vizuri katika maisha yake, huyo ndiyo mtu utataka kuwa addicted kwa ajili ya kumhudumia au kumtumikia. Mtu ambaye unamuona kanisani anaendelea vizuri atakusababisha uwe addicted kwa ajili ya kuendelea kumhudumia. Haleluya. Kwa sababu uliomba na unaona anaendelea vizuri, atakufanya kuwa addicted kwa ajili ya kuendelea kumwombea ili asimame imara. Haleluya. Haleluya. So bidii ya Epafra ilikuwa katika kuomba. Paulo mwenyewe ameandika, anasema kwamba Epafra anafanya bidii akiwaombea ili wa kanisa watu wapate kusimama. Ndani ya kanisa kuna watu wanakuwa wamesimama, wengine wanakuwa wanayumba yumba. Wanahitaji kuombewa kwa bidii. Haleluya. Una push mambo mpaka yatokee. Unakuwa addicted kwa ajili ya maisha yao. Haleluya. So Epafra alikuwa akiomba siku zote, siku zote. Epafra alikuwa akiomba siku zote. Haleluya. Hakuwa anarukaruka, ni siku zote. Hiki ni kielelezo ama ni kielezi. Yani alikuwa anafanya maombi lakini siku zote. Tunaweza tukajifunza kwa Epafra, Tukafanya maombi lakini ya siku zote mpaka mwaka huu tuone mabadiliko makubwa katika mwili wa Kristo. Haleluya. Sana sana katika kanisa letu la mahali. So kama mwamini, hakuna siku unatakiwa kuacha kuomba. Kama mwamini, wewe ulioko mahali hapa, hakuna siku unatakiwa kuacha kuomba. Kusema ati leo uombi, unahitaji kuomba kila siku kama Epafra. Omba as a minister. Hakuna siku utasimamisha kuomba. Unaomba leo ati umechoka kesho pia. No. Unaomba mpaka utakuwa addicted. Ati unaomba leo umechoka kesho uombi? No. Ona, unaomba. By the way, umejua kitu ambacho unafanya daily unakuwa addicted. Ukifanya kitu daily utajikuta tu masaa ikifika ni kama Waislamu. Hata kama alikuwa kwenye biashara, kifika masaa maombi lazima aende, afunge biashara aende kuomba. Haleluya. So wakati unajizoesha katika kuomba daily, utafika mahali utakuwa addicted na utakuwa mtu wa kuomba kila siku. Haleluya. Haleluya. Unahitaji kuomba kila siku. So kuomba sana sio kufa. Kuomba sana sio kufa. Usipokula chakula ndio utakufa. Utakuwa mtu wa Shakahola. Kuomba sana huwezi kufa, lakini usipokula chakula hapo ni kuhakikishia utakufa. So sijakwambia uende kujificha mahali ukatae kula tu naomba. Wewe kula, lakini tengeneza ratiba ya maombi. Haleluya. Unachinyima wakati mwingine kukula kidogo ili uombe zaidi. Haleluya. Lakini si kama ile ya wapi? Ile ya kule Shakahola kule. Hao walijiua tu kabisa wenyewe. So ukiomba sana huwezi kufa, lakini usipokula unaweza kufa. Haleluya. Watu wa Agano la Kale hivyo ndivyo walivyofanya. Waliomba kwa bidii, waliomba kila siku, walikuwa wakiomba sana sana sana. Bidii ya kuomba sio kwa ajili ya mahitaji yako, bali kwa ajili ya watu wengine. Bidii yako ya kuomba si kwa ajili ya kuanza kujirumbikia vitu, oh, naomba nipokee hiki, naomba niwe hivi, naomba Bidii yako ya kuomba ni kwa ajili ya watu wengine, ni kwa ajili ya maisha ya watu wengine yasimame, ni kwa ajili ya watu ambao wana kazi kanisani wapate kazi, maisha yao yapate kusimama. Haleluya. Tuko pamoja watu wa Mungu. Huduma ni kwa ajili ya watu wengine. Ukisikia kitu huduma, huduma si kwa ajili yako. Huduma si kwa ajili ya kujinufaisha. Huduma ni kwa ajili ya kunufaisha watu wengine. Haleluya. Unajitaabisha ili watu wengine wapate kupokea. Tuko pamoja. Haleluya. Unaomba ili kuwatumikia watu wengine. Wakati unaomba, unaomba ili upate kuwatumikia watu wengine. Unaomba ili uone waamini wanasimama. So huu mwaka tutaomba ili tuone waamini wanasimama. Haleluya. Haleluya. Tukielekea mwisho wa mwaka huu, tunahitaji kuona wale ambao walikuwa waneni kwa lugha wananena kwa lugha, wale ambao hawawezi kufanya uinjilisti, hawawezi wakahudumu, sasa wanaweza wakasimama wakahudumu. Haleluya. Mpaka wakue kukua. So kama umejikita katika maombi, uko rooted na uwezi kuwakatia watu tamaa. Kama umejikita katika maombi na uko rooted vizuri katika maombi, uwezi ukawakatia watu tamaa. Ati unafika mahali umeombea mtu alafu unafika mahali unasema, ah, huyu nimeomba sasa nilichoka. Unajua kuna wamama ambao wanaombea wasee wao wapate kuokoka. Anaomba alafu anaona msee ndio anaharibika kabisa, au anasema mimi kushachoka. Sasa niliomba, sasa hii hata siwezi muombea, niliacha. Hili si swala la kuacha kuomba. Omba mpaka uone kwamba mzee wako amekeuka na ameikubali Injili. Haleluya. Haleluya. Kuwatakia wakati watu tamaa. Ati huyu haiwezekani. Yaani unasikia tu mtu anasema, ah, huyu bana haiwezekani. Huyu ana moyo kabisa wa Yuda. No, unaomba mpaka kabisa kunakuwa na mageuzi makubwa katika maisha ya huyo mtu. Haleluya. So Epafra alikuwa akifanya bidii siku zote kwa ajili yenu katika maombi yake. Maombi yake manake alifanya maombi kama prayer life yake.
Anaposema Epafra alikuwa akifanya bidii kwa maombi yake, manake Epafra alifanya maombi kama prayer life yake. Haleluya. Alifanya maombi kama prayer life. Kama mhudumu unatakiwa kuwa na prayer life. Kama mhudumu wa injili unahitaji kuwa na prayer life ya maisha ya maombi. Unahitaji kuwa na prayer life. Huwezi pata utoshelevu wa kumtumikia Mungu kama haujakuwa rooted katika eneo la maombi. Huwezi ukapata utoshelevu wa kumtumikia Mungu kama hujakuwa rooted katika eneo la maombi. Kama hujakuwa rooted katika eneo la maombi. So kuna watu hapa leo wako vizuri sana kwa sababu ama niseme kuna watu hapa leo wako vizuri sana katika huduma kwa sababu kuna watu walifanya kazi ya maombi kwa ajili yao. Wewe usifikiria leo kwenye umefikia saa hii ati usijipige kifua sana. Haleluya. Kuna watu walijitaabisha wakikuombea ili usimame. So kuna watu wanafanya vizuri kwenye huduma hapa leo ni kwa sababu tu kuna watu walikuwa nyuma yao walikuwa wakiwaombea. Haleluya. So na wewe pia unaweza ukasimama kwa ajili ya mtu mmoja kanisani, watu wawili ukawaombea. Kuna mtu kule nje unamuona, muombee mpaka uone kabisa amekuja kanisani. Haleluya. Maombi hayana dustbin. Maombi hakuna dustbin ya kuweka maombi. Haleluya. Maombi yote unayaomba siku moja utaona majibu yake. Haleluya. So elewa, hii dunia imefurukika sasa. Ili mambo hii dunia imefurukika sasa, ili mambo yawe vizuri, kuna watu wanatuombea mahali ama kuna watu wanaomba. Hii dunia imefurukika, hii dunia imebeba mambo mengi mno. Hii dunia kuna siku itataka wewe ufurahie. Hii dunia itataka uishi kwenye machungu, uishi kwenye machozi, uishi kwenye kutaabika. Lakini kuna watu ambao wanaomba ili watu wasimame. Haleluya. Haleluya. Tutabadilika by the way. Huu mwaka waja tuwe watu wa kuomba, tusimame kwa ajili ya kuwaombea watu wengine kwa bidii. Haleluya. Haleluya. So hata kwenye wokovu wako huwa utaki, huwa unataka. Yaani ili sisi wangu kusema mimi sitaki kuombewa, my friend, kuna mtu mahali anakuombea. Haleluya. Hiyo tu ndio iko. Kuna mtu anakuombea mahali, kuna uwezekano hata kujui, lakini anakuombea mahali. Haleluya. Anakuombea. Na mambo ambayo anayataja kwenye maombi yake ni mambo ambayo anayaona ukipitia kwenye maisha yako, na anaomba akiyataja ili kwamba upate kusimama. Haleluya. Haleluya. Hata mfano, hata kwa wewe kupata habari njema ya neema ya Mungu, kuna watu walikuombea ili ukutane na mtu akuhubirie nuru ya Yesu Kristo. Mimi nakumbuka hata kuna wakati nilikuwa nikienda YouTube, kuna mhubiri fulani nilikuwa namsikiliza, lakini napita tu. Sikiliza kidogo napita. So kuna watu walikuwa wakiomba mahali kwamba huyu mtumishi akuja kukutana na nuru ya kweli. Haleluya. Haleluya. Usifikirie kukutana na neema ilikuwa tu unatembea ukakutana na neema. Hata hiyo neema ndio ikuja kuingia kwenye maisha yako, uliikana, ulipinga, uliona kama ni kitu ambacho si chema, lakini kuna watu walikuwa naomba mahali kwamba uikubali hiyo habari njema ya neema ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Epafra alikuwa akiomba. Matokeo ya kuomba, hebu soma mstari wa 17. Ile ya Wakolosai ndio tulisoma kuhusu Epafra. Tuone matokeo ya Epafra kuomba. Baada ya kuwa Epafra anaomba siku zote kwa bidii, matokeo yake tunaona mstari wa 17 ya Wakolosai. Ilikuwa Wakolosai what?
Wakolosai 4:12.
Yes, soma 17.
17 inasema, mwambieni Arkipo, mwambieni
Maombi? Mwambieni Arkipo.
iangalie sana huduma ile uliyopewa katika Bwana,
So huyo ni Paulo na Epafra amemshirikisha Paul akamwambia Arkipo, kuna namna ambavyo hafanyi vizuri habari, hafanyi kazi ya Mungu vile ambavyo inatakana. So barua inaandikwa kwamba mwambieni Arkipo afanye nini?
Aiangalie sana huduma ile aliyopewa katika Bwana ili itimize.
Aiangalie sana huduma ile aliyopewa katika Bwana Ili aitimize. Aje kucheza na kazi ya Mungu, aje kucheza na kazi ya huduma. Umepewa huduma kanisani upate kutimiza. So kumbe Epafra alikuwa anaombea, anaitwa nani? Arkipo. Alikuwa akiomba kwa bidii, akimlenga watu kama kina Arkipo kanisani kwamba wapate kuiangalia sana huduma waliopewa na Bwana. Je, swali ni hili. Paulo aliwahi kumwona Arkipo? Paulo aliwahi kumwona Arkipo? Jibu ni kwamba hapana, hajawahi muona Arkipo. Arkipo alikuweko kanisani, kwenye kanisa ambalo Epafra alikuwa anachunga. Hivyo wakati Epafra alikuwa akiomba, alimuona Arkipo akisimama. Arkipo kanisani ni mtu alikuwa mhuduma kama unavyoona kina Matthew hivi. Lakini kwa siku mtu anakuwa anacheza na huduma, hafanyi huduma sawasawa vile ambavyo anatakana kufanya. Amepewa position kanisani lakini hafanyi kama vile ambavyo inatakana. Hawezi hata kumfurahisha mchungaji wake. So Epafra kama mchungaji alikuwa anamwombea mtu kama Arkipo, haleluya, apate kusimama katika kazi aliyopewa na Bwana. Haleluya. Tuko pamoja watu wa Mungu. So Epafra